Au minne tumefanya vitu vingi kama chama, tumekutanisha wadau, watu wamejadili. Nadhani mliokuwepo mmeona au mmeshuhudia mjadala ulivyokuwepo, ulivyokuwa mzuri, watu wamejifunza, na ndio malengo ya PRST kuwepo, kwamba tunakutanisha wanataaluma wote kutoka serikalini, kutoka private sector, kutoka kwenye mashirika mbalimbali, wanakutana kujadili masuala tofauti tofauti ya kitaaluma. Kwa hiyo kwa hilo tumefanikiwa kwa sababu kuanzia 2018 tumefanya mikutano kama hii zaidi ya 6, na mikutano yote imekuwa na impact kwa sababu tumejifunza, tumebadilisha mentality ya utendaji kazi. Nadhani kwamba mmeona kina Haji Manara wameongea, kina Mungi na wengine wote wameongea. Kwa hiyo tunajivunia mafanikio makubwa sana, hasa kuleta watu karibu. Lakini vivyo tumeendeleza kuleta tumeendelea kudumisha au kuendeleza uhusiano mzuri na vyombo vyetu vya habari. Huenda nitoe tu ombi. Vyombo vya habari na watu wa PR ni shilingi moja lakini yenye pande mbili. Tunaomba kama kuna tatizo lolote ambalo mnakutana nao kutoka kwa maafisa habari, maafisa uhusiano, msisite kuleta kwenye PRST kwa ajili ya utatuzi. Hakuna haja, hakuna sababu ya kulalamika kwingine, lakini hiki ndio chama ambacho kinaweza kikatatua matatizo yetu kati yetu kama waandishi wa habari, lakini vile na wana maafisa uhusiano na maafisa wa mawasiliano wote ndani ya nchi, iwe ni kutoka serikalini, iwe ni kutoka kwenye private sector. Mahali popote pale mnapokutana na changamoto, tafadhali mlete hizo changamoto ili tuweze kutatua kwa pamoja. Lakini zaidi bado mkutano unaendelea, na kwa sasa hivi tunaenda kuingia kwenye uchaguzi wa viongozi wapya. Viongozi watakaoingia na vile vile nao wataendeleza yale ambayo aidha watakuja nayo mapya, lakini vile vile ambayo yamekusudiwa. Lengo na dhamira kubwa ni kuhakikisha kwamba taaluma ya PR inakuwa ni taaluma ambayo inakidhi mahitaji ya maendeleo mapana ya taifa letu. Hao ni watu wa muhimu sana katika kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Lakini ushauri kwa maafisa uhusiano, wajitahidi kufanya yale ambayo wanapaswa wayafanye. PRO ndio think tank wa taasisi. PRO ndio mshauri mkuu wa taasisi. Kwa hiyo tunakumbusha wajibu wa PRO katika kuhakikisha kwamba kampuni inakuwa. Sasa hivi kuna kitu kinajitokeza. PRO wengi wana brand mtu badala ya kubrand taasisi. Hilo nalo tuangalie kwa kina. Kwa sababu taasisi ni kubwa kuliko mtu binafsi. Kwa hiyo sasa kinachoendelea ni kwamba mtu anaweza akambrand kiongozi wake akamsahau taasisi. Sasa huyu mtu akitoka, taasisi imebaki bila brand. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba sisi kama maafisa uhusiano tunajikita kwenye kubrand au kufanya kazi kwa niaba ya taasisi, sio kwa niaba ya mtu mmoja mmoja kama sisi tunavyofanya.
Unaajiri vipi mtu ambaye hajasomea katika jambo ambalo hajalisomea? Sidhani. Kwa hiyo mimi siamini kama natokea hivyo. Lakini pia kazi yetu hii wakati mwingine inajali ukiacha elimu, lakini pia inaangalia na talent. Talent ina nafasi kubwa sana kwenye hizi kazi zetu. Kuna watu kwa mfano, mimi nikupe mfano tu, kuna leo huwezi kuwa afisa uhusiano kwa mfano wa taasisi fulani, lakini hata kuzungumza lugha yenyewe ya Kiswahili na kupa tabu. Sehemu ya R unaweka L, A, E. Sasa kwa mfano una degree 3 za mambo ya mahusiano, alafu Kiswahili hujui vizuri au Kiingereza chako cha chupli chupli. Sasa unaenda kufanya hiyo public relation unamfanyia nani? Kwa hiyo nadhani pamoja na ubora wa elimu unaotakiwa katika kazi hii, lakini lazima watu waangalie vipaji. Mimi nikupeni mfano, wakati nikiwa natangaza Radio Uhuru, alikuja mtu anajua sana reggae, anaomba kazi ya kutangaza vipindi vya reggae. Anajua Bob Marley mpaka mwili wake wakati anafariki Ujerumani ulibebwa na ndege ya aina gani, kwa maana ya namba. Pilot aliyerusha ndege kutoka German kwenda Kingston anamjua mpaka jina, yani uwezo wake wa kujua mambo ya reggae. Lakini akawa na shida ya R na L, anasema labda, rakini. Sasa kwenye kutangaza haifai, hauwezi kuwa mtangazaji. Anajua sana lakini ana shida ya, na amesoma vizuri mambo ya habari, lakini akashindwa kupata kazi hiyo. Nikamwambia uqualify kufanya kazi yetu ya kutangaza.
So mimi nadhani bado tuzingatie elimu kwa ajili ya maafisa uhusiano, lakini vile vile tuangalie na karma ambazo watu wamepewa. Hii kazi inahitaji vile vile na karma.
Sawa. Labda changamoto hasa ni nini ambao labda umekutana nao na unaona watu wakitenda vizuri labda wanaweza wakaifikia jamii kubwa zaidi?
Changamoto ya kwanza ni kwamba kwa sababu afisa uhusiano ndio unakwenda kwenye public, kwa wakati mwingine unakuwa attacked wewe binafsi. Yaani kwa mfano unaenda kuisemea taasisi, basi mtu baada ya kujadili content yako anakujadili wewe. Na wakati mwingine hasa huku kwetu kwenye mipira unakuwa ndio balaa, kwa sababu huko kuna watu ambao inawezekana labda kwa bahati mbaya sana anaingia kwenye, yaani anaweka bando asubuhi ili kwa ajili ya kuja kutukana. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo, lakini kama mtu uliokomaa kabisa katika mambo ya PR, mimi sidhani kama inaweza kukusumbua.